Ilikuwa ni ziara fupi iliyomkutanisha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi na Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar CP Hamad Hamis Hamad katika Ikulu ya Zanzibar, lengo likiwa ni kukutana na kujitambulisha. Akizungumza na Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar CP Hamad Hamisi Hamad, Dr. Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kutatua changamoto mbalimbali za Jeshi la Polisi.
Ili kuweza kufanya jeshi la polisi liweze kufanya vizuri zaidi, hususan katika maeneo yale ya changamoto. Kwa hivyo hii ombi ulilolitoa nalipokea, na mara zote tu nafikiria kwamba pamoja na kwamba vyombo hivi vya ulinzi na usalama vinatakiwa vihudumiwe chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pale inapotokea nafasi kwa serikali ya Mapinduzi kusaidia, tutakuwa tayari kufanya hivyo.
Naye Kamishna wa Polisi Zanzibar CP Hamad Hamis Hamad akatoa shukrani kwa Rais Dr. Mwinyi kwa kukubaliana na ombi lao. Amesema hivi sasa uongozi wa Jeshi la Polisi Zanzibar unaendelea kusimamia miradi ya ujenzi wa majengo mbalimbali ikiwemo nyumba za makamanda wa polisi wa Kusini na Kaskazini Unguja, kituo cha polisi Mkokotoni pamoja na ukarabati wa majengo ya polisi Ziwani Unguja.
Lakini kuna jengo la kituo cha polisi Mkokotoni ambacho kilikuwa muda mrefu sana kilikuwa na changamoto, kwa tukakimalizia katika kipindi hiki.
Ndio.
Lakini pia tunafanya ukarabati wa nyumba za polisi hapa Ziwani, ambako bahati nzuri wakati nikiwa naibu mkurugenzi niliwahi kukaa pale, kwa hiyo niliona ile hali ilivyo. Kwa hiyo baada ya kwenda kwenye commission nikaona kuna haja ya kufanyia ukarabati, na sasa hivi kwa kweli zinaonekana mpya zile ambazo tayari zimeshakamilika.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amekutana pia na balozi na naibu mwakilishi wa kudumu ubalozi wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa Dr. Suleiman Haji na kufanya mazungumzo naye. Dr. Mwinyi amemwagiza Balozi Suleiman Haji kuangalia fursa za uwekezaji ambazo zitaleta tija kwa Tanzania.
Uwakilishi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa una sura tofauti kidogo ukilinganisha na balozi za kawaida. Na pale nadhani kuna fursa ya kukutana na wengi zaidi, kwa sababu ni kituo ambacho dunia nzima huwa inakuja kukutania pale. Kwa hiyo mimi ni kuombe tu utizame fursa ambazo zinaweza zikatusaidia kama nchi.
Tumia maarifa nilionayo na juhudi katika kuhakikisha lile lengo lililofikiwa la kuihudumu Tanzania ikiwa kule na kuleta maendeleo hapa nchini naweza kulifanikisha kwa ufanisi zaidi.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.